Turudi kwenye misingi ya baraka.
Let us come back to the foundation of blessing.
Yakobo anawaambia watoto wake, anawaambia wasiwasi, njooni, njooni niwaambie haya, mimi naondoka, lakini haya ninayoyasema ndio urithi wenu, ndio yatakayowapata.
Jacob is telling his children. He's telling them openly, come. Come so that I may tell you. I'm leaving. But what I'm saying is your inheritance. This is what will get to you.
Hata mpambane vipi, haya yatawapata.
Regardless of your fight, this will get to you.
Hata msome vipi, haya mtayapata.
Even when you study, this they will get to you.
Anasema yatawapata, yatawapata.
He says they will get to you. They will get to you.
Lazima tuwalinde watoto wetu, mambo mengine yasiwapate, mambo mengine yawapate.
We must protect our children. Other things not to get to them. Other things to get to them.
Unayo habari?
Do you have this intel?
Mtoto, unayo habari
Do you have this information?
kwamba mtoto mwingine ukimfundisha kuhusu baraka, akitembea na baraka, hata kama wewe haupo, wakitaka kumgusa na nguvu ya kichawi, baraka inapigana na wachawi.
That another child, if you teach them about the blessing, if they walk with blessing, even if you are not there, if they want to touch them with cult, blessings will fight the witches.
Elimu haiwezi kupigana na uchawi.
Education cannot fight against cult.
Ndio maana hata aliye profesa analogwa.
That's why even a professor is bewitched. Preach, man of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata aliye daktari naye analogwa.
Even the doctor is bewitched.
Kwani madaktari wangapi wanapona hapa?
How many doctors are healed here?
Maprofesa wangapi wanapona hapa?
How many professors are healed here?
Na waganga wenyewe na wanarogwa, wanarogana.
And even witches themselves, they are bewitched. They are bewitched one another. Woo!
Si mliona wamekuja hapa wengine wamepigwa?
You saw others, they were beaten.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Mtu aliye salama ni mtu aliyebarikiwa, ni mtu aliyebarikiwa.
A person who is safe is a person who is blessed. A person who is blessed. Hallelujah. Glory. Woo.
Kwenye laana hakuna mahali anasema atakaye kulaani naye atalaaniwa.
And to curse. There is no place they say the one who will curse will be cursed.
Ni kwenye baraka, atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa.
In the blessing, the one who will bless you will be blessed. And the one who will curse you will be cursed.
Ukiwa na baraka.
When you have the blessings, hallelujah, reveal it. Woo.
Yaani kipindi hicho nacho ndio kinaharibu kabisa,
The season that we are is the season that destroys completely.
hasa watu kutoka nje za nchi huko, ndio kinaharibu baraka kabisa.
Most especially people from West. It what breaks the blessing.
Kwa sababu baraka hata kwenye Biblia zimeainishwa na laana.
Because the blessings, they are enrolled in even curses.
Maandiko yako wazi, yanasema alalaye na mtu mume kama mume mwenzie, kama mke, amelaaniwa,
The scriptures are open. They are saying, whoever sleeps with a man like a woman, like a woman, is cursed.
auawe mtu huyo.
Let this person be killed.
Sema amen.
Say amen.
Watu hao wawili watauawa.
These people, two people be killed.
Alalaye na dada yake au na kaka yake, anasema na alaaniwe.
Whoever sleeps with his brother or his sister, let them be cursed.
Hello.
Hello.
Anasema alalaye na dada yake amefunua utupu wa umbu lake.
Whoever sleeps with his sister, he have opened his nakedness of his sister.
Alalaye na mama yake, mama yake au mke wa baba yake au mke wa mjomba wake, amefunua utupu wa mjomba wake.
Whoever sleeps with his mother, his mother or the wife of his father or the wife of his uncle, he have opened the nakedness of his uncle.
Ni misingi inayolinda baraka.
These are the foundation that protect the blessing.
Dunia sasa hivi, hasa kutoka nje za nchi, tunafundishwa kuharibu misingi ya baraka.
The world now, most especially outside the country, we are taught to destroy the foundation of blessing.
Kama mwanamke na mwanamke mnaweza mkaoana, hakuna shida.
That a woman and a woman can marry and there's no problem.
Mwanaume na mwanaume mnaweza mkaoana, hakuna shida.
Man and a man, you can be married, fools.
Pumbavu kabisa. Hallelujah. Sema ninakataa misingi inayoleta laana.
Hallelujah. I refuse the foundation that brings curses.
Hii yote ni kwa sababu hao wenzetu huko nje wanafikiri elimu ndio kila kitu.
All of these is because our fellows out there, they are thinking that education is everything.
Elimu sio kila kitu.
Education is not everything.
Elimu ni tawi mojawapo, kama matawi hayo unayoyaona au mti huu unaouona hapa.
Education is just a single branch, like the branches that you see, or this tree that you see here.
Elimu ni moja ya katawi,
Education is one of the branch.
sio mti.
It's not the tree.
Sina maana usisome, sababu ni tawi muhimu, lakini baraka ndio mti wenyewe.
I don't mean that you should not study, because it's very important branch. But Education. Blessing is the tree itself.
Hiyo ni katika Walawi.
Soma.
Walawi sura 20 kuanzia mstari wa 13.
Aha.
Leviticus 20 from
Tena
Tena
3.
mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Laana.
Curse.
Ndio. Tena mtu mume akimuoa mke pamoja na mama yake.
Aha. Mke na yani amechukua, umemkuta mama yuko na mtoto wake, sema amen.
You find a mother with his child, say amen.
Anaoa mke pamoja na mama yake.
Tena pamoja na mama yake.
Hayo mambo si yapo duniani.
These things are there, not there in the world.
Yaani mtu analala na mama yake, analala na mtoto,
A person sleeps with his mother and they have the child.
anasema huyu wa kufikia sio wangu.
It's just the child from another father, it's not mine.
Soma.
Tena mtu mume akimuoa mke pamoja na mama yake ni uovu mkuu, watachomwa moto yeye mume na hao wanawake pia, ili kwamba uovu usiwe kati yenu.
Na mama yake ni uovu mkuu, watachomwa moto, yeye mume na hao wanawake wote, ili kwamba uovu usiwe kati yenu. Kipindi hicho baraka zilikuwa zinalindwa kwa sheria,
Those times blessing were protected with law.
Ndio. Yes.
kwa sheria.
With law.
Sasa hivi tuko kwenye neema.
Now we are in the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka zinalindwa na misingi
Blessings are protected with foundations of grace into the word of God.
ya neema katika neno la Mungu.
Yes.
Pende jirani yako kama
Love thy neighbor as thyself.
ukimpenda hautafanya hivyo.
If you love them, you won't do that.
Endelea.
Tena mtu mume akilala na mnyama hakika atauawa, nanyi mtamuua mtu huyo na mnyama.
Tumume akilala na mnyama hakika atauawa, nanyi mtamuua mtu huyo. Aha.
Tena mwanamke akimkaribia mnyama yeyote na kulala pamoja naye,
Mnyama yoyote. Haya mengi utayakuta huko nje,
ndio.
All these, you find them out there.
na utakuta hata ukiyakuta Afrika unakuta wanasema mtu kutoka Ulaya au kutoka wapi amemlazimisha Mwafrika kulala na mbwa.
And you find, even when you find in Africa, you find they say someone from Europe or from anywhere has forced an African to sleep with a dog.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawawezi kufanya hivyo kama kwao hayapo hayo.
They cannot do that if they are not there to them.
Kwao ni vitu vya kawaida, vimejaa laana.
To them, it's just normal thing. They are full of curses.
Afrika, mti wa baraka lazima ubakie, na itakuwa tumaini la ulimwengu mpaka Ulaya.
Africa, the tree of blessing has to remain. It will be the hope of the world, even to Europe.
Tutawasha taa kila mahali, Jesus name.
Will switch on the light everywhere in the name of Jesus.
Soma.
17. Tena mtu mume akimuoa umbu lake binti ya baba yake
Umbu lake ya baba yake, yani dada yake.
au binti wa mama yake na kuona utupu wake,
Aha. Na kuona utupu wake. Leo tutasema utupu.
na huyo
Hebu sema utupu.
He,
utupu.
Ayaya.
Yes.
Yaani sehemu za
private part, private part,
nini? Hebu sema sehemu za siri.
private parts, private parts.
Sema tena. Kuna wengine sio sehemu za siri tena.
Others is not the private parts anymore.
Tuseme tu ni sehemu nyeti.
Let us see, it's just,
Sasa kama binti watu 20 wote wameona, ni za siri tena.
if you are a lady, 20 people have seen it. Are they of secret?
Tubadilishe jina, sema sehemu.
Public parts.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wadada mpo?
Sisters, are you there?
Wamama mpo? Hebu inua mkono juu, sema.
Mothers, are you there? Wave your hand and say,
Sema itaendelea kuwa sehemu ya siri.
and you keep on being the private part.
Yes.
Kuanzia sasa Mungu akutakase.
From now, may God cleanse you.
Mungu akupe neema ya kujitunza.
May God give you the grace to take care of yourself.
Usipoteze jina la sehemu.
Do not you lose the name of the private.
Usije kubadilika likawa sehemu nyeti.
Do not change it to be the public part.
Sasa mimi nisipofundisha
If I won't teach you this, I will speak onto the congregation of ladies and gentlemen.
haya, nitaongea kwenye kongamano la vijana na mabinti, litawasaidia.
They will help them.
Sema ya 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 ya. Inua mkono wako juu, sema Yesu nisaidie.
There is what I say, Lord help
Soma tena hapo.
Tena mtu mume akimuoa umbu lake, binti ya mama yake,
Umbu lake manake dada yake,
his sister.
ndio, na kuona utupu wake,
na kuona sehemu zake nyeti, na huyo mwanamke,
na huyo mwanamke kauona utupu wake huyo mume,
huyo kaka yake,
ni jambo la aibu.
ni jambo la aibu.
Watakatiliwa mbali mbele ya macho ya watu wao, maana amefunua utupu wa umbo lake.
Watauawa mbele ya macho ya watu wao, maana amefunua utupu wa dada yake.
Yes.
Hayo mambo yapo hayapo? Laana hizo zivunjike kwenye familia yenu in Jesus name.
May those curses be broken in your families in the name of Jesus.
Analeta laana kwenye familia.
It brings curse into the family.
Zamani kabla ya mambo ya kisasa haya, kwenye makabila mengi kulikuwa na mila zao.
Old days, before these, into many tribes, they had their own cultures.
Sema amen. Zilikuwa ukizichunguza vizuri zinazuia milango ya laana
If you look at them carefully, they stop the doors of curse.
nyingi sana.
Most of them.
Ukiacha zile za kijinga, zipo za muhimu sana ambazo tumeondolewa, tumeletewa mila za huko nje.
Leave aside those foolish. They are very important norms which they were removed, and they came with another norms from outside.
Yaani tunaua mila zetu, tunachukua mila za watu wengine ambao wao wamepoteza baraka.
We are killing our norms, taking other people's norms, whom they have lost the blessing.
Wanakuja kulazimisha mpaka watoto wetu mashuleni ambako baba na mama hayuko, wanawaingizia mila zisizo za baraka.
They are coming to even force our children in the schools where there is no mother or father. They are entering the traditions which are not of blessing.
Watoto wetu wanaharibika mashuleni,
Our children are destroyed at school.
na wanajua mtoto hajakomaa, wanamwahi kumuingizia mila zao
They know that the child is not. They enter their own customs because the child is not yet.
kwa sababu hajakomaa. Wanamuingizia mila zao wakati mzazi umelala usingizi nyumbani,
They enter their own custom while the child, the parent is sleeping at home,
unafikiri yuko salama.
thinking that the child is safe.
Ikiwezekana mtoto wako kama hajakomaa ufahamu, kaa naye mpaka umuingizie hakika mila zinazotunza baraka zake.
If it's possible, if your child is not yet, sit with the child until you enter the customs that protect his blessings.
Hello.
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 Punga mkono wako juu, sema Yesu nataka baraka.
Wave your hand and say, Jesus, I want blessings.
Sema nataka baraka, baraka, baraka.
Say, I want blessings, blessings, blessings.
Sema tena.
Say, I want the blessings.
Nataka kujue,
You want to know?
Yakobo anawaambia watoto wake, kusanyikeni
Jacob tells his children, gather.
niwaambie mambo yatakayowapata.
Let me tell you what will get to you.
Mambo yatakayowapata nitawaambia leo.
What will get to you. I will tell you today.
Akaanza kuambia kabla hajafa.
He began to tell them before he was dead.
Na wazazi wengi walikuwa wanaachilia baraka wanapotaka kufa.
And most parents were releasing blessings when they want to die.
Watu wengi sasa hivi wakitaka kufa anasema nileteeni wakili.
Most people now, if they want to die, they say, bring to me what they think in their mind.
Anachowaza akilini mwake, hizi mali watoto wangu watagombana, nileteeni wakili.
These words my children will fight. Bring to me the lawyer.
Unaanza kuandika, ile biashara ni ya fulani, jengo ni la fulani, kazi ni ya fulani,
You start to write. That business is of so and so. The building is of so and so. The job is of so and so.
ng'ombe za fulani, ile ng'ombe nyeusi ya fulani.
The cows are the black cow is for so and so.
Yote hayo ukiwaachia bila baraka ni madudu kwao.
All of that. If you leave them without the blessings, they are just things to them.
Mwanzo 49.
Tumepoteza misingi
We have lost the foundations of thinking.
ya kuwaza. Mzazi unawaza, watoto nao unakuta wanawaza tu.
Parent is thinking. Children also, you find them think, our father is about to die.
Mzee anaumwa karibu anakufa, wanamuuliza mzee, umeandika usia?
Ask, have you written?
Umeandika? Mzee angalia huyu, andika.
Have you written right?
Na mama yuko karibu, andika.
And the mother is close, right?
Watoto wasije kagombana.
So that the children may not fight.
Kwa sababu, kwa nini watagombana?
Because why will they fight?
Wamebaki na akili ya mali, hawana akili ya baraka.
Because they remain with the mind of wealth, they don't have the mind of blessing.
Mzazi una jukumu la kuambia watoto wako juu ya baraka.
You have the responsibility to tell your children upon the blessing.
Hebu sema juu ya baraka.
Say blessing.
Sema tena.
Say again blessing.
Sema tena.
Say again blessing.
Watu wa Mungu, tafuta baraka kuliko unavyotafuta mali.
People of God, seek for blessing more than how you seek wealth.
Wajengee watoto wako misingi ya baraka kuliko unavyowajengea misingi ya mali.
Build your children the foundation of blessing more than how you build the foundation of wealth.
Wajengea misingi ya mali, hawajui maana ya baraka.
If you build them the foundation of wealth, they don't know the meaning of blessing.
Kukuua ni rahisi tu, kukumaliza ni rahisi tu.
Killing you is easy. Finishing you is easy.
Sio nataka ufe ili wale, lakini ukiwajengea baraka wako tayari mali hata zikiisha, lakini wasikupoteze wewe kirahisi rahisi.
They want you to die for them to eat. But if you build them into, they're ready even the wealth is finished, but not to lose you simply.
Wanakutunza kama glasi la maji, kwa sababu likipasuka litamwaga baraka.
They're protecting you like a glass of water. Because if it's broken, it will pour out the blessings.
Wenzetu huko nje, hata baba mzazi wako tayari kumpeleka kwenye boarding, awe analala huko, wanamwagizia tu mfanyakazi,
Our fellows outside, even the biological father, they are ready to take the parent to boarding school, to sleep there. They are just ordering the usher and look at them.
anakuangalia, hela zipo, wanafikiria hela ni kila kitu.
Money is there, thinking that money is everything.
Hawajui mzazi maana yake nini, amebeba baraka gani.
They don't know that the parent, what's the meaning of a parent? Is carrying what blessings?
Inua mkono wako juu, sema tunarudisha baraka kwenye familia.
Raise your hand and say, we are restoring back the blessings of the family.
Sema tunarudisha baraka kwenye taifa.
We are restoring back the blessings to the nation.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Pigia tena Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus once again.
Pigia tena Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus once again.
Amani iwe nawe.
Peace be with you.
Nasema amani iwe nawe.
I'm saying peace be with you.
Kwa Yesu yote yanawezekana.